You see, usikaipatiwa pressure ati ununue ploti ama kumekuwa na discussion ati kati ya ploti na gari ni nini nzuri. Mi personally from my experience naweza kuambia hivi, usikai jidanganye ununue ploti. Usikai lala hivi ujidanganye ati ununue ploti. Ploti ni dead asset and I'm telling you this. Me from my own experience. Mi nilichochwa siku moja 2017 2018 nikaenda nikanunua ploti pale Kitengela. Nikauziwa 900,000. Niliponunua 900,000 2021 2022 nikakuwa na issues. Nikasema acha niuze ile ploti pale. Juu imelala. Ile ploti, my friend, nilitafuta customer. Sasa tuko 2025, sijaipata mtu nitauzia. Na hata nikipata zile ofa napewa, nasema hata wacha ikae tu. Na niliambiwa ati plot ita appreciate. Ati mwaka mmoja ukinunua 500,000 utakuja uuze 700,000. Nani alikwambia? Uongo. Mimi nikarudi kwa ile kampuni iliniuzia hiyo shamba. Nikaambia aje, mimi nataka munipatie ka loan. Na hilo nataka munipatie, nataka 800,000. So kwa kichwa yangu nilikuwa nimesema wasi watanipatia 800,000 hata sitalipa. Wacha ni default, wachukue ile plot. Wacha hiyo 100,000 ipotelee. Wapi? Waliniambia value hiyo ploti saa hii ni 1 million. Na ile pesa wanaweza nipatia ni 30% ya hiyo value ya hiyo ploti. Ah, jamani. Si nilinunua kwenu. Sasa kwani hamuniamini tena ama ni aje? Mnanipatia 30%? Ah, hiyo ni policy ya kampuni. Sawa, nikaacha. From then mpaka wa leo sijawahi pata mtu nitauzia. Loan yenye napewa unasikia ni 30% na 900,000 yangu imelala hapo for the last 8 years. Wewe jiulize kama hiyo 900,000 ningechukua niweke kwa biashara. Hata hiyo 900,000 ningechukua hata ninunue kagari nirusha kwa Uber. Hata kanipatie so tatu daily. Kwa hiyo miaka yote ingekuwa ni pesa ngapi? Hata ningenunua bikes niziweke kwa barabara, zinileteange so tatu daily. Kwa hizo miaka 8, hata kama zitakuwa zimeharibika, nimeziuza bei ya kutupa, ni pesa ngapi? Na zimeniletea pesa ngapi? Hiyo 900,000 imelala hapo for the last 7 years, hakuna kitu ishainiletea. Alafu nyinyi mnakuja mnapewa advert zingine hapa za kishebedu kwa TV, ati mnaambiwa ati sijui shamba ita appreciate. Unakuja unadanganywa ati unaambiwa uende ukanunue shamba Lamu. Lamu. Ati unaambiwa hiyo shamba ati itakuwa inakupatia 100,000 kila mwezi, my friend, ama kila mwaka ati sijui utalima nini. My friend, wewe jiulize, huyu mtu anakuuzia hii shamba, juu anakuuzia na anakwambia the next 3 years itakuwa imefikisha 2 million kama umenunua 1 million. Mbona asingoje hiyo 2 years yeye auze yeye? Mbona yeye anataka wewe ununue? Kwani anakupenda aje? Kwa nini yeye anataka ununue? Kwa sababu anajua shamba ni dead asset na kupata customer wa shamba, my friend. Gari unaweza uza gari kwa mwaka, unaweza uza gari mara nne. Na shamba unaweza kaa nao miaka 7 kabla upate customer. So mimi kama kijana, instead ya kuambia mtu aende aekeze ati ununue ploti mahali lale, heri hata ununue gari ikaange kwa ploti kwenye umerent, ikae hapo tu. Heri hata uinunue hiyo gari ikae hapo tu. Ile siku unataka kutumia, unataka kwenda ushago, tumia hiyo siku. Lakini usinunue shamba kwa sababu hakuna kitu itaikuletea. Shamba ni dead asset. Na mtu yote asikai kudanganya ama kupatia pressure ununue ploti. Hiyo pesa heri uwekeze hata kama ni kwa Aviator kuliko ununue ploti. Iende tu.